Jambo,
Jambo,
unaweza kujitambulisha?
naweza jitambulisha. Mimi naitwa kwa jina la Nakambogo Ndegesha Alfe. Bo, mimi ni ancien combattant, yaani kamanda wa zamani. Nilianza vita mnamo mwaka wa 1996. Nilianza pambana, nilianza piga adui alikuwa anavamia nchi yetu. Nchi yetu ya Kongo ilikuwa navamia Rwanda, ilikuwa navamiwa na Rwanda na Burundi na Tanzania, nchi mingi sana, na Kenya, nchi mingi. Lakini kwa hayo kabisa tukapambana kabisa. Sisi tulikuwa tunaitwa kwa kiwango tulikuwa tunaitwa tukiitwa wafape, lakini FAPE maana yake Force Populaire des Armées Congolais, ou bien nguvu za raia. Nguvu za raia manake tukapambana hadi nchi tukaifikisha kwenye usalama. Hiyo nchi tulifikisha kwenye usalama, na hiyo nchi kabisa tukaipatia wa viongozi. Wa viongozi wakabakia, sisi tukarudi nyumbani, tukaikala kama ni wa viongozi kabisa wenyewe waliongoza operation. Sasa kwa leo kabisa tena nchi inavamiwa na Rwanda. Sasa ninatoka tena nyumbani nikiwa na kitambulisho kya kuona inaitwa Mekaro, lakini cheti yangu ya Konaderi Njoi. Nilipambana kabisa ile kupambana na maji, na kwa hiyo nimekuja tena kutetea raia na mali yake. Sasa kwa leo kabisa ninajihami kabisa na wengine wa viongozi tuko, yani najiunga na wazalendo, wanaoitwa wa Makanaki, viongozi Makanaki Kashumba, Rene William ya Kutumba na wengine wa viongozi kadhalika, tunajiunga pamoja nao na kupambana ili tupambane. Na hivi niko karibu na mapambano na karibia muji wa Katokota, yani adui iko pale Katokota mpaka Nyangezi kabisa na Kamanyola, lakini tunaenda kupambana nao kabisa, tuko tayari kupambana hadi tena ni tumurudishe kwenye alikuwaka, tukomboe nchi yetu. Sasa kwa hiyo ninawatakia wote wasie kombata wote wote waje tujiunge, tupiganishe huyo mjinga kabisa, na niko tayari na majeshi kupigana naye, kumtatua kwenye iko kabisa na kumrudisha mahali anaporudia kabisa. Ataona cha mtema kuni gisi tulimpiga kabisa, atajisikia yeye kabisa anatawanyika, tutamtawanyisha mwezi siku mbili. Iko tayari, niko kwenye Mustafa wa mbele kabisa kama kiongozi wa, niko viongozi wenyewe wanaostahili kupigana vita.
Asante sana. Kwa sasa raia ya dunia mzima niseme wako kabisa wanakutizama, ni neno gani ambayo, neno ya matumaini ambayo uko nayo kwa raia ya Uvira kwa kusitisha kabisa mambo haya?
Kwa raia yote watie matumaini kama tayari tutakomboa nchi, na hakika hatuko kabisa wa kubeba rushwa wala nini, tutapambana kabisa, jicho kwa jicho, konongo kwa konongo, ngumi kwa ngumi, lisasi kwa lisasi, tutapambana hadi adui ababaike kabisa. Wawe na tumaini na watie roho fasi moja, tuko tunapambana vita muda kwa muda, wawe na tumaini na watulie kabisa.
Naamini kwamba mko sambamba na majenero wengine ambao umewataja awali, mnatumika kwa pamoja, mazungumzo yako sawa. Na ni wito gani ambayo unayo kwa wengine wazalendo ama kwa wengine vijana ambao wangali mjini na wana roho kabisa kupambania nchi kama wewe?
Kwa hiyo ninahitaji wengine wa vijana na wengine wanaobaki nyumbani na wenye tulitumika nao pamoja, wote wasiyekumbata na wa vijana waje tujiunge pamoja.
Okay. Na labda unaweza kuwa na ingine mahitaji ambayo mnatarajia kabisa kuyaongea swati kwa viongozi?
Ndiyo yenye tunaweza ongeza kwa viongozi wa ngazi za juu, government inaweza kabisa inakumbuka wazalendo, inawakumbuka kwa chakula, inawakumbuka kwa sabuni ndogo na kuwakumbuka hadi tuongezea vingine vifaa. Tupambane, tupambane, ila vifaa yetu inapambana kabisa, inapambana, inashinda ya adui. Adui hana namba kwenye tuko, vifaa makali tuko navyo kabisa.
Wala tunazungumzia kuhusu mahitaji mengine kwa government.
Kuhitaji kwa government, tunahitaji rais wetu, yani Mheshimiwa Felix Tshisekedi akumbuke wazalendo na inue macho sana kwa ajili ya wazalendo hadi tupambane, tutamrudishia nchi msiku chache tuko tunamrudishia nchi. Na wazalendo mwenye atahitaji anatulia kunyumba, mwenye atahitaji anaendelea na jiintegre. Tuko tayari kumrudishia raia yote ya Kongo nchi yao na usalama.
Na hapa tu kabisa kwenye uwanja wa mapambano, sijui lengo ni la kufika hadi wapi,
Lengo letu la kupambana, tutapambana, tunasafisha mwa siku chache Kamanyola, tunasafisha Nyangezi, tunasafisha hadi Bukavu, hadi Goma, hadi Kongo mzima yote tunaisafisha. Ndio lengo letu kabisa. Adui tunamupamba kule Lubero, fasi yote inayodhibitiwa na M23 yote tutaitatanua na kuifukuza yote.
na kufatana na nguvu yako na determination yako, unaona hiyo mambo utaifanya muda gani?
Kwa hiyo kwa nguvu yangu siwezi sema kama nguvu yangu mimi peke, kwani kwa nguvu zetu sisi wote, sisi yani hao wakamanda wengi na wenye nilisalia kutokutaja, sisi wote pamoja na wazalendo gisi nimejiunga nao, nguvu zenye tuko nazo kabisa, ninaamini tutapigana pamoja na Bwana wa majeshi Mungu. Tuko tayari kukomboa nchi yote.
Tunakushukuru sana.
Asante.